Yesu amenipa mzigo kwa ajili ya nchi ya Tanzania na ulimwengu. Kazi yangu ni kulia, kuililia nchi kwa sababu ya yale Mungu anayosema. Kwa sababu mengine kuchukuliwa mzaa, tumeanza kuingia kwenye gharama. Kwa hiyo ni kazi tunayo kubwa kuhakikisha tunamshawishi Mungu. Ikiwa alitutaka kwenye wakati wa amani, tumsihi, tukapuuza kama nchi. Sisemi hapa kama nchi, kwa sababu hakuna ambapo sijaingia. Mpaka Ikulu nimeingia nikiwaambia kuhusu yanayokuja na nini Mungu anataka kufanya, lakini kwa sababu waliniangalia nilivyo muonekano. Sasa ilikuwa 2022 kabla sijasema hili, kwa sababu Mungu anachokitaka tuombe, ndio maana amesema tuanze kufanya hivi. Kwa hiyo tunazidi kumwomba Mungu, na mchungaji akitukubalia zaidi, na mama mchungaji na timu yake na wazee wa kanisa, maana yake jambo hili tunatamani kuiendea nchi nzima kwa aina hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeomba. Kuna mtu mmoja, ni kiongozi mmoja kwenye taasisi moja kubwa sana hapa nchini, ameniomba kwamba mtumishi, naomba tuandae kongamano Mbeya tarehe 14 kama mliloandaa Mwanza. Kwa nikamwambia subiri tukamuulize mwenye nchi. Ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 14, ilikuwa saa 1. Ngoja nikushuhudie huu kifupi, halafu nikisome hiki, halafu tukaombe kwa muda niliopewa. Yesu alinijilia, nikaona bendera ya nchi hii ilikuwa inateketea moto, iliungua kuanzia upande wa rangi ya bahari njano na nyeusi, iliteketea yote. Ilipofika kwenye rangi ya kijani ikastop, ule moto ukazima. Rais wa nchi alikuwepo, alikuwa amechorwa kimfumo wa duara. Nikaanza kujiuliza, hiki ni kitu gani? Hii bendera inateketea moto. Bendera maana yake inawakilisha nchi, maana yake hii ni nchi. Sasa kwa nini inaungua moto? Kwa nikaanza kumuuliza Mungu, niambie maana yake. Akasema kuna njaa ya miaka 3.5 inakuja juu ya Tanzania. 2022, leo 2024. Nikamuuliza njaa, akasema ya kuna mambo yanataka kutimizwa kwa nyakati hizo. Kwa hiyo piga mbio uiambie nchi itengeneze maghala, wakusanye chakula. Nimewapa miaka 2 kuanzia sasa, wakusanye chakula. Ili akasema hii njaa haitakuwa nchi Tanzania tu, itakuwa Afrika na duniani kote. Sasa Tanzania nimeifanya kuwa nyumba. Akasema kitakusanywa chakula kitakachodumu miaka 3.5, nami nitamwamuru anayedumua chakula hata kiharibu mpaka muda wa miaka 3.5 utakapotimia. Akasema nitafanya kama wakati wa Yusufu na Israeli kukaa jangwani miaka 40 bila kuchakaa. Tunaenda sawa sawa? Ninachosema hapa nataka nionyeshe kile ambacho ameniambia na kile ambacho tunapaswa kuanza kuombea. Kamwambia nipe uwezo, nikamuuliza naanzia wapi? Akasema unaanzia Serikali kuu. Kwa nikamwomba kibali, akanielekeza wa kuanza kuwaendea viongozi wa serikali wanaofahamika. Kwa nikaanza kwenda, nikawaeleza, halo, Mungu amesema hili. Akasema tuombe tu, tuendeleeni kuomba. Lakini akasema, lakini Malendeja, mbona kuna hali ya hewa ya mvua tu? Nikasema kuna hali ya hewa ya mvua kwa sababu ni neema imeachiliwa kwa ajili ya kukusanya, sio kula. Ilipofika 2023 nikaambiwa zungukia kanisa uliambie. Kwa nikaanza kufuata watumishi nilioelekezwa. Imefika 2024, ulipofika mwezi wa 7, akasema mwaka wa mateso umeanza. Nikamwambia Mungu, naomba nafasi nyingine. Nikaomba, nimeomba mpaka juzi. Akasema mvua imezuiliwa. Na kweli leo ni mwezi wa 9, hapa Mwanza mvua inaanza kunyesha mwezi wa 7 mwishoni. Leo ni mwezi wa 9, hakuna chochote. Niliona wanyama wanakufa, niliona watu wanakula mavi ya ng'ombe wanayasaga yanakuwa uji, wanakunywa uji, yakaisha, wakaanza kula watoto. Sasa nataka nikuonyeshe sababu. Nilipotoka Dar es Salaam kulilia ule mji hii juzi, Yesu akaniambia ingia kwenye maombi ya siku 5. Nikasema, nikatafuta mahali pa kwenda kukaa. Nikamwambia hivi, ikiwa nchi kama nchi haijapata hii nafasi Mungu ya kuchukua hili jukumu namna hii, kuhakikisha kwamba watu walioko ndani yake, kwa sababu uliposema nchi ikusanye chakula, maana yake umefuata kile ulichokisema. Nchi ni agano la kwako litakalobeba wokovu kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo umeagiza na chakula kiwemo ndani mwake, haijalishi njia zao na mfahamu zao na akili zao na kila wanachokifanya, lakini ulichosangalia ni agano. Sasa nikamwambia hivi, kama utapiga, hutapiga watu, utapiga agano. Kwa hiyo itakugharimu miaka 60 ya kuiandaa Tanzania nyingine. Ndipo akaniambia nenda kwenye maombi ya siku 5. Nikaenda. Nimetoka jana. Sasa niliyoyapata ni haya. Nikiwa kule nikaanza kumuomba Mungu atuongezee muda tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hivi, hili jukumu uliipa nchi, hukulipa kanisa likusanye chakula. Ulisema hivi, niifuate nchi ili uitengenezee uchumi wakati wa taabu kama ulivyofanya Misri. Sasa ikiwa nchi ilisikia imekusanya kwa sehemu yake, lakini Mungu bado anasisitiza kuna njaa, maana yake kiwango cha chakula kilichoko juu ya maghala hakitoshi kwa huo muda. Sasa ninaomba tena utuongezee muda kama kanisa, na sisi tujipange, kwa sababu hatukujiandaa. Mungu, ninaomba nafasi hiyo. Umenipa miaka 2 ya kuzunguka nchi nzima, hapapo ambapo katika nchi hii hatujakanyaga. Kwa hiyo Bwana, tunaomba kama kanisa utupe na sisi nafasi. Akasema kawaambie kanisa langu Tanzania waombe mvua inyeshe, maana yake imezuiliwa. Unanisikia ninachosema? Yesu alichonituma ni hiki tena, naanzia hapa kwako leo. Amesema tumlilie mvua inyeshe, inyeshe ardhi. Ametupa mwaka mmoja wa kukusanya chakula, ila kama una uwezo wewe wakati huu kusanya chakula. Hili ni neno dogo sana na ni jepesi sana.
ila lina madhara yake. Wakati Eliya ametumwa na Mungu Israeli, nilipokuwa nasoma Wafalme wa Kwanza, ngoja tusome hapa Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17. Wafalme wa Kwanza, pewa dakika chache, unaweza tu ukaelewa msingi wake. Kwa hiyo unapoombea mambo mengine zaidi ya nchi, ujue hilo ni kiini cha mambo yote, kwa sababu sasa hivi watu wanashiba, anaenda kuua mwenzie, wanashiba wanaenda kubaka, wanashiba wanafanya usho. Sasa Mungu anawaondolea kushiba. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8, neno la Bwana likamwijia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akisema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe. Sasa ukisoma mstari wa kwanza unaelewa Mungu alimwagiza wakati Eliya. Sasa wakati nasoma hapa nikaona jukumu alilotumwa Eliya kwa Israeli liko mwishoni, adhabu akaitolea mwanzoni. Wakati ametumwa akakuta Israeli imekengeuka, inamwabudu Mungu Baali. Kwa hiyo nchi nzima wamegeuka, wamegeukia Mungu Baali. Kwa hiyo wameiacha madhabahu ya Mungu wa Yakobo, na kule Betheli hawaendi tena. Kwa hiyo wanaandama madhabahu zingine na kutoa sadaka watoto wao. Kwa hiyo Eliya akatumwa kuwarejesha. Sasa kilichonisumbua hapa ni hiki: alipowaambia hawakurejea, Ahabu mfalme akawa mpingaji kwa Eliya. Eliya akamwambia mfalme hivi, kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3.5. Tunaenda sawa sawa? Adhabu ni kumleta mtu ili atubu kwa baba yake kwa kile alichokikosea. Tunaenda sawa sawa? Mungu alipomwambia Eliya zuia mvua, Eliya naye akamwambia Ahabu, kwa neno langu mvua haitanyesha. Hakuna Israeli aliyerudi kwenye hiyo adhabu. Ngoja nirudie. Mimi ninachotaka kukuonyesha kwa nini Mungu anataka kuruhusu njaa halafu anaagiza tuombe. Kwa sababu wakati ananieleza hapa alinifunulia vitu vitatu. Akanifunulia hasira, ghadhabu na hukumu. Hasa akasema wakati watu wangu wanaposhindwa kunielewa, wakati wa ghadhabu nataka nini, na wakati wa hasira nataka nini, na wakati wa hukumu nataka nini, huwa kunaleta shida kwenye nchi. Sasa akasema hivi, hasira huwa Inakuja kwa mtu ambaye hajaingia kwenye adhabu. Biblia inasema hivi, ukisoma Ezekieli 22 mstari ule wa kwanza, ule mstari wa 23 unasema, ewe mwanadamu, iambie nchi, wewe nchi usinyeshewa mvua wakati wa ghadhabu yako. Siko sawa sawa? Kwa hiyo wakati Mungu anaighadhabikia nchi, akaiweka chini ya hukumu, hukumu yake isinyeshewe mvua mpaka ghadhabu yake itakapoisha. Sasa inategemea ile ghadhabu itachukua muda gani kuisha, ndipo mvua inyeshe. Wakati Eliya ameizuia mvua, watu, Biblia inasema hivi, watu walianza kula watoto wao, walianza kula mavi ya njiwa, walinunua kila kitu ambacho kilikuwa kinawezekana, mpaka fuvu la punda likawa linauzwa kwa gharama kubwa. Ikaisha mpaka wakati ulipofika, ndipo neno la Mungu likamwijilia tena Eliya, likamwambia hivi, sasa nataka kuirudisha Israeli madhabahuni pangu. Kwa hiyo mtafute mfalme Ahabu, umwambie akusanye Mungu Baali wale manabii, na wewe mjenge madhabahu. Kwa hiyo mtakapojenga madhabahu, Mungu atakayetoa moto ndiye atakayeabudiwa. Kwa hiyo akawatafuta, akamwambia Obadia, tafuta mfalme Ahabu kwa sababu nataka kujidhihirisha kwake. Mungu ameruhusu mvua. Tunaenda sawa sawa. Obadia akajieleza, akamwambia, lakini mfalme amekutafuta tangu siku ile ulipotoweka. Sasa nikienda kumwambia halafu ukatoweka, si nitakufa? Akamwambia, kama Bwana aishivyo hutakufa, nimekusudia Mungu ajitukuze. Kwa hiyo akaenda akamwambia Eliya anakutafuta. Ahabu akafika akamwambia, ewe mtabishaji wa Israeli. Naye akamwambia, sio mimi, ni wewe. Cheki kilichotokea. Akamwambia hivi, nikusanyie manabii wa bahari ambao Waisraeli wanawaandama, na mimi nitamuita Mungu wangu tujenge madhabahu. Kwa hiyo wakakusanya. Biblia, wasomaji wa Biblia wanaelewa kilichoendelea. Tunaenda sawa sawa. Baada ya hapo Eliya akawachinja manabii wa bahari kama neno linavyosema. Ndipo Waisraeli wakamrudia Mungu waliyekuwa wamemwasi. Walipomrudia ndipo mvua ikanyesha. Utasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18, utaanzia hapo. Mimi nakuonyesha tu kwa ajili ya muda. Sasa nilipopasoma hapa, swali langu likaja hivi, kwa nini Mungu hakumwambia mwanzoni? Kwa sababu swala ilikuwa sio kufunga mvua. Swala ilikuwa ni kujenga madhabahu itakayoamua ndio wafuate Waisraeli ili wasiingie kwenye njaa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa swali langu nilipokuwa nasoma hapa, nilimuuliza Mungu sana, kwa nini uliruhusu njaa kwanza ya miaka 3.5, baada ya njaa ndipo ukaleta mvua? Nataka kujua hili, kwa nini ulifanya hivi? Akasema hivi, uovu unapozidi, hasira yangu huwa inakuja juu ya huo uovu. Ikija ile hasira, naangalia muda wa kuondolewa watu katika hiyo hasira, na ukuta ule muda haujaniamuru. Sasa naamuru ghadhabu ije nijilipiza kisasi kwa huo uovu. Sasa kujilipiza kwangu kisasi ni kuua, sio kuokoa kwenye wakati wa taabu. Watu wajanielewa. Ngoja nirudie. Huku nimesema hivi, Eliya alipofunga mvua akaambiwa nenda mpaka kwenye kijito cha maji mahali fulani, Nimemwamuru kunguru watakuletea chakula, ukae hapo. Kwa hiyo akaenda akakaa mpaka kijito kikakauka. Ndipo mstari wa 8 akaambiwa, nenda Sarepta, kuna mwanamke nimemweka kule, ukae huko utakula mpaka muda utakapoisha. Muda ulipoisha ndipo neno likamwijia, nenda ukamwone. Sasa swali langu ni hili, maana yake wakati Eliya amejificha kwenye kijito cha maji, watu walikufa na njaa. Tunaenda sawa sawa? Maana yake mpaka watoto ambao walikuwa hawamwabudu Mungu Baali waliingia kwenye shida ya kuliwa na wazazi wao ili wazazi waishi. Kwa hiyo hakuweko mtu aliyekuwa anaokolewa wakati huo. Sasa ilipojengwa madhabahu ndipo Israeli ikaokolewa kwa mvua. Basi ikiwa Mungu na sisi ametupa muda wa kuomba, lazima tuombe, tumwambie Mungu hivi, tulikuwa hatujajua majira haya, sasa tupe muda wa kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Tupe muda wa kujiandaa. Tuko tayari kujiandaa, tukusanye unachokitaka. Nilipoanza kuelekeza, kuna mama mmoja yuko Burundi, wako kwenye magrupu. Juzi alikuwa ananiambia hivi, mtumishi bora kwenu bado kuna neema. Hapa Burundi sasa hivi chakula hamna, njaa kali. Akasema ni miezi miwili sasa hakuna mafuta ya petroli nchi nzima. Mimi sikutishi, hata usipolishika. Lakini aliyekupa uhai amesema tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna neema tena nyingine, tuombe. Kwa hiyo tunavyoanza kuomba, tunaanza hivi. Vitu alivyoanza kunielezea namna ya kuanza kuomba ili tusikiwe, kwa sababu aliponiambia anza kuomba mvua inyeshe, nikaanza kuomba, nikaanza kusema Mungu achilia mvua, achilia mvua, achilia mvua. Akasema usiombe namna hiyo, ukiomba namna hiyo mvua itakayokuja, kwa sababu juu ya nchi kuna ghadhabu kwa uovu na machafu yanayoendelea, kuna hasira yangu. Kwa hiyo mvua itakayokuja itakuja ya ghadhabu na hasira. Akasema takasa nchi kwanza. Akasema kwamba damu, ardhi ya Tanzania imemeza damu, ikiniambia imeshiba, kwa hiyo haihitaji maji. Kaini aliambia hivi, ardhi imefunua kinywa, kwa hiyo ina kinywa, huwa inaongea. Hiyo ardhi ilipofunua kinywa, ile damu ikamwambia, tumekuja kwenye ardhi, haturuhusu mahusiano ya mwenye mwili na ardhi waingiliane. Ndipo akaambiwa umelaaniwa katika ardhi, haitakutwalia mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiomba hapa Mwanza, ardhi iliyoko Dar es Salaam itasikia. Tunaenda sawa sawa. Ardhi iliyoko Tanga itasikia. Ikiwa Yesu alimwaga damu Israeli, lakini hiyo damu ikaiambukiza ardhi ya Tanzania na yenyewe ikasamehewa, ikaiambukiza Kenya na yenyewe ikasamehewa kwa damu ile ile, hata kama juu ya ardhi kuna damu zingine ambazo zimeelea, zimeinajishi ardhi na kuichafua nchi, na Mungu ameikasirikia ardhi ikisema tumeshiba damu. Kwa hiyo manyunyu ya mvua yamezuiliwa yasinyeshe tena ardhi. Ndiyo maana ardhi inataka kiu ya damu tena. Kwa hiyo ndio maana mnashangaa mauaji na roho mbaya zinazidi kuinuka. Kwa nini? Kwa sababu ardhi inaamuru namna hiyo. Kwa hiyo ilipokuwa ikiamuru namna hiyo, Mungu akaingia kazini kwa kizazi cha kwanza. Kwa sababu nini? Kwa sababu kila alikuwa akiifuata ardhi inamwambia nataka damu, nataka damu, nataka damu. Kwa hiyo ulipofika wakati Nuhu akaambiwa tengeneza safina. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Habili inanena hukumu.
Mpaka ilipokuja damu ya Yesu ikabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Mungu hivi, Bwana Yesu, tunaomba sisi tujitakase kwako, utusamehe. Tulikuwa hatujui, lakini tumesikia haya, mioyo yetu imetetemeka, hatutaweza kusimama. Kwa kuwa umetuongezea muda, Mungu, tunaomba kwanza sisi utukubali. Ukishatukubali sisi, ikubali na ardhi, ili ardhi, tunakuamuru wewe ardhi wa Tanzania, nyamaza masikioni mwa Bwana, ili tupate maji kutoka mbinguni na umani. Akasema mkifanya hivi mvua itaruhusiwa. Kwa mimi nimekueleza haya kwa kifupi, yako mengi, si mvua tu, lakini nimekuonyesha tu kwamba mbele yetu tuna uchaguzi, tunaenda kuchagua viongozi. Lakini katika huo uchaguzi sasa, ili mtu achague awe ameshiba, si ndio? Wanaochaguliwa wao wameshiba. Tunaenda sawa sawa. Kama kutakuwa na shida ya chakula, maana yake hakutapigwa kura. Mimi nakwambia. Sasa nani ataenda kupiga kura ikiwa watu amelala siku 4? Inawezekanaje sasa? Tusimame tuombe. Safari mpya ya kuiendea nchi tena imeanzia hapa. Mbingu zinasikia na ardhi hii inasikia. Ametupa nafasi hii. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu nimesikia. Kwa kuwa nimesikia, nimeamini, kwa sababu nayaona kwa macho. E Bwana Yesu, sikujua, nilijua ni mambo ya kusikia, lakini sasa nayaona. Naomba msaada wa rehema zako. E Mungu, hukuhesabu dhambi zilizoko ulimwenguni, ulihesabu mwisho wa sisi kuweko kwako. Tunaomba nafasi, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako. Tangu siku ile uliponisamehe kabla ya misingi ya ulimwengu haijaweko, ukanisamehe na Tanzania ukaisamehe. Haukuangalia muda uliopo leo na maovu yaliyopo leo. Ndiyo maana umetoa nafasi ya kusimama mbele zako ili tupate kukulilia. Tunaomba nafasi nyingine, tunaomba kibali kingine ili upate kutukubali, upate kutupa nafasi hiyo ili tuibebe nchi, ili sisi tuwe taifa ndani ya taifa lako, ili agano lako likathibitike kwa kuwa limesimama. Maana e Bwana, kutokusikia kwangu, mvua imezuiliwa, ardhi ina hukumu ikidai kisasi kwa damu ya haki iliyoko. E Bwana, nisamehe mimi, unisogeze kwenye kiti cha rehema, uweze kunikubali, uweze kunikubali, uweze kunikubali, uweze kunirehemu, uweze kunibeba upya, ili unipe nafasi ya kujiandaa, kwa sababu e Bwana, Sitaweza kupita wala kukanyaga.
Sitaweza kupita wala kukanyaga.
Sikia moyo wangu e Bwana na njia zangu, ili hasira yako ikapate kulegezwa, adhabu iliyoko ikapate kuondolewa.
Sikia moyo wangu e Bwana, na njia zangu, ili hasira yako ikapate kulegezwa, adhabu iliyopo ikapate kuondolewa.
E Bwana Yesu, nisaidie.
Ee Bwana Yesu, nisaidie.
Naomba kusikilizwa, naomba kusikiwa kwenye kiti chako cha rehema, kwenye kiti chako cha enzi, kwenye kiti chako cha enzi.
Naomba kusikiliza, naomba kusikia kwenye kiti chako cha rehema, kwenye kiti chako cha enzi, kwenye kiti chako cha enzi.
Agano la damu ya Yesu likasimame juu ya Tanzania, likasimame juu ya ardhi, likasimame juu ya ardhi, ili kunyamazisha damu zilizoko juu ya ardhi zikapata kunyamaza.
Agano la damu ya Yesu likasimame juu ya kanisa hili, likasimame juu ya ardhi, likasimame juu ya ardhi, ili kunyamazisha damu zilizopo juu ya ardhi zikapate kunyamaza.
Tunajua hizo damu zinadai haki ili tupate kuhukumiwa, lakini kwa damu yako upate kuachilia na upate kusikia Bwana.
Tunajua hizo damu zinadai haki ili tupate kuhukumiwa, lakini kwa damu yako upate kuachilia na upate kusikia Bwana.
Endelea kuomba, endelea kuomba, umwambie Mungu, umwambie Mungu, naitakasa ardhi ya Tanzania, naitakasa ardhi ya Tanzania, naitakasa ardhi ya Tanzania, ili ikubali kubeba maji tena na kubeba umande kutoka mbinguni na kubeba maji kutoka mbinguni, ili kipanda chakula kingine, kwa sababu hata kilichopo hakitoshi kwa ajili ya wana wetu, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya mataifa. E Mungu, katika jina la Yesu ninaomba e Bwana, leo tumekusanyika hapa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya enzi yako, kwa ajili ya mamlaka yako, kwa ajili ya watu wako. E Mungu Baba uliye hai, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya walioko, kwa ajili ya walioko kwenye nchi, kwa ajili ya walioko kwenye taifa. E Mungu uliye hai, ninaomba nafasi ikapate kusikiwa na maombi yetu. E Bwana, mioyo yetu ikasikiwe katika jina la Yesu. Ninaomba nafasi hii, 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 ninaomba nafasi hii. Misingi ya nchi, misingi ya nchi ikapate kusikia, ikapate kusikia, ikapate kusikia, ikapate kusikia sauti yako Bwana, ikapate kusikia sauti yako Bwana, hata kama hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Agano lako e Mungu la kusamehewa na kutojua tunayoyafanya, hilo ndo likathibitike, likasimame upya tena kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya wageni. E Bwana Yesu, ninaomba utukufu wako na ufalme wako ukapate kushuka tena, ufalme wako uje kwenye hii ardhi ya nchi. Manyunyu, e Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite kwenye ardhi, ipite kwenye ardhi, kwa sababu damu iliyoko, e Mungu, damu kama inadai haki na uchaguzi, tunaweza kuingia tukaingia kwenye shida. Tunaomba e Bwana, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako ipite katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, wasikie watu hawa, wasikie watu hawa, wasikie wanaomba hapa, wasikie watu hawa, wasikie wanaomba, wasikie wanaoimba, wasikie wanaokusifu. Hata sifa zao zikafika madhabahuni pako, hata nyimbo zao zikafika madhabahuni pako, katika jina la Yesu.